Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mzunguko wa 8 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wakiwaalika watani wao wa jadi. Hapa tukienda kuiongelea klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia klabu ya soka ya Simba wameweza kujiandaa kuelekea katika mchezo huu ambao kwa upande mwingine ni maarufu sana barani Afrika na umeweza kupewa jina la Kariakoo Derby, hususan vilabu hivi vikiwa na ushindani wa hali ya juu. Sasa habari kufikie kuelekea katika mchezo huu, basi tunashuhudia kwa sasa ni muda wa mvua kunyesha, yani ni majira ya mvua kunyesha. Kwa hiyo unavyoambiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya leo mvua zinapiga mwanzo mwisho, yani ni mwendo wa kunyesha bila kupoa. Kwa hiyo uwanja huo huenda ukawa si rafiki pindi Simba na Yanga watakapokwenda kukutana ama kupepetuana katika mchezo huo wa ligi kuu ya NBC. Sasa kwa upande mwingine kupitia Barbara Gonzalez kwa upande wake ameweza kutoa neno kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, ambapo ikumbukwe Barbara aliwahi kuwa mtendaji mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, bila kusahau Haji Sunday Manara kwa upande wake msemaji ama afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka Yanga, kwa upande wake ameweza kuziomba mamlaka ambazo zinahusika kusimamia mpira wa miguu nchini Tanzania kuweza kusogeza mchezo huu mbele, kwa sababu ukiuangalia ni mchezo ambao kwa upande mwingine unavikutanisha vilabu bora nchini Tanzania, hususan mashabiki wengi wanataka kwenda kutazama mchezo huu. Kwa hiyo huenda ile mechi nzuri ikakosekana kutokana na uwanja wa Mkapa kuwa na maji mengi. Kwa hiyo kupitia Haji Sunday Manara ameviomba vile vyombo vinavyohusika kusimamia mchezo huu basi viweze kusogeza mbele mchezo huu, kwa sababu mazingira ya kuchezea si rafiki. Tukianzia kwa Barbara Gonzalez, kama ilivyo ada, huyu ni mtendaji mkuu wa kikosi Wekundu wa Msimbazi. Kwa upande wake, kutokana na hiki ambacho kinaendelea uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kufurika maji, basi kwa upande wake ameweza kutoa neno, kwa sababu ikumbukwe Simba wanapocheza kwenye mvua wanakuwa wa moto kweli kweli. Barbara Gonzalez anasema hivi: Simba na mvua, akaweka vimoji vya kucheka, utadhani tunasimamia TMA, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Kila la heri mnyama. Hapa Barbara Gonzalez kwa upande wake anafurahia kitendo cha Simba kwenda kucheza wakati wa mvua, kwa sababu Simba wakicheza kwenye mvua basi wanakuwa wa moto kweli kweli. Na ikumbukwe mchezo wa mzunguko wa pili ligi kusoka Tanzania bara msimu uliomalizika kati ya Simba na Yanga ulichezwa katika kipindi cha mvua, na Simba aliweza kumfunga Yanga bao 2-0, bao la Henock Inonga na Kibu Dennis, jina ambalo amepewa kwa sasa ni mkandaji kutokana na bao ambalo alifunga katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga katika hali ya mvua. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Barbara anafurahia Simba kwenda kucheza wakati mvua ikinyesha. Lakini kwa Haji Sunday Manara kwa upande wake yeye ameweza kuomba mamlaka zinazohusika na kusimamia mchezo huu basi ziweze kusogeza mbele. Anaandika Manara na kusema hivi: hali hivi ilivyo da kwa sasa ni mbaya mno. Mvua ya El Nino imegoma kutuachia. Watanzania wengi hawatoki majumbani kwao nyakati kama hizi. Uwanja maji yametuama. Tunaonaje isogezwe mbele hii mechi? Hakutakuwa na ladha ya football na nafasi ya wachezaji kuumia wakati wa mvua ni kubwa mno. Hapo sijaongelea kukosa mapato mengi kwa timu mwenyeji. Rai yangu kesho nayo ni siku. Huyo ni Haji Sunday Manara kwa upande wake anaona kwamba kutokana na mvua ambavyo inavyonyesha basi huenda Simba wakakosa mapato, bila kusahau mechi haitokuwa nzuri kwa sababu ya kukosa ule ufanisi, na tunaona vile vitu ambavyo vimeweza kuandaliwa na makocha wawili basi vitashindwa kutumika. Kwa hiyo kwa upande wake anaomba mechi isogezwe mbele. Kwa hiyo kupitia TFF wao bado hawajatoa tamko, na tamko lao liko pale pale kwamba mechi Itachezwa. Kwa hiyo tunashuhudia mechi hii huenda ikachezwa lakini isiwe na ladha. Lakini ndio hivyo, Haji Sunday Manara ameuomba uongozi unaosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania uweze kuipeleka mbele mechi hii. Hebu nenda eneo la comment kama mdau wa michezo, na wewe nini cha kuongelea kuhusiana na mvua ambazo zinanyesha katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Kwa upande wako, je, mechi ichezwe ama isogezwe mbele? Shuka eneo la comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.